Mheshimiwa Salim Alaudin Hasham atafuatiwa na Mheshimiwa Vedastus Manyinyi Mathayo. Mheshimiwa Sebastian Simon Kapufi ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuchangia kwenye bunge lako. Lakini pia namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya ya kuweza kusimama tena kwenye bunge lako tukufu kuchangia kwenye Wizara ya Ujenzi. Lakini pia niwashukuru sana na niwapongeze. Nimpongeze Mheshimiwa Waziri kwa kazi kubwa anayofanya, lakini pamoja na kwamba anafanya kazi kubwa, sisi wabunge humu ndani hatutaacha kusema kwa sababu changamoto bado ni nyingi. Na sisi humu wote tunawakilisha wananchi zaidi ya milioni 60. Kwa hiyo tuko kwa ajili ya kuwasemea wao, kwa tutaendelea kusema. Mheshimiwa Spika, barabara yangu ya Ifakara upembuzi yakinifu mwaka 2013 na ikaingizwa kwenye ilani ya chama mwaka 2015. Miaka mitano ile ilipita bila mafanikio yoyote. Na mwaka 2020 pia ikaingizwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tunaangalia ndani ya miaka mitano hii Mheshimiwa Mbarawa utakuja kutufanyia nini? Kiukweli kilio cha barabara ya Mahenge Ifakara yenye kilomita 67 ni kilio kikubwa sana kwa wananchi wa Ulanga. Sisi tunaokaa jimboni kwa muda mrefu ndio tunajua adha yake. Ikifika masika, ukisikia barabara sehemu imekatika watu hawapiti, ina maana na wewe Mheshimiwa mbunge kama una safari zako huwezi kupita kwa sababu huna cha kuwaambia wananchi wako. Ukifika pale cha kwanza wao wataanza matusi yao, watasema tu Mheshimiwa mbunge yupo, tumemchagua na lala tu bungeni. Sisi kila siku kazi yetu ni kuwasemea wananchi hawa. Tunaomba Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Spika mtuangalie barabara ile. Kama mwaka huu kwenye hotuba yako utakuja kututaja na sisi tutakushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Lakini pia Mheshimiwa Spika, mkoa wa Morogoro ni mkoa wa kimkakati. Na kila kiongozi mkubwa wazee wetu angekuwa mzee wangu Kabudi hapa angesimama angeweza kuuelezea mkoa wa Morogoro kwa ukubwa sana. Mkoa wa Morogoro ni mkoa wa kimkakati. Mkoa wa Morogoro umeme unaotumika Dar es Salaam unatoka mkoa wa Morogoro. Lakini mkoa wa Morogoro ndiko ambako kuna kiwanda kikubwa cha sukari. Mkoa wa Morogoro watu wanalima kweli kweli. Lakini Mheshimiwa Kabudi anaujua sana mkoa wa Morogoro. Lakini mkoa wa Morogoro bado tumesahaulika sana. Sisi mpaka leo wilaya zetu hazijaunganishwa kwa lami, wala mikoa yetu haijaunganishwa kwa lami. Kuna barabara tatu tu Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Spika za kimkakati kwenye mkoa wa Morogoro. Barabara ya kwanza ni ya Mahenge kwenda kutokea Liwale ambayo inaunganisha mikoa ya kusini, kwa maana tutakuwa na uwezo wa kufika, haifiki kilomita 100 Mheshimiwa Waziri. Tunao uwezo wa kufika Lindi, Mtwara na sehemu zingine huko. Lakini barabara ya pili ni barabara ya Malinyi kwenda kutokea Songea ambayo itakuwa tumeutoboa mkoa wa Morogoro, ambayo imeanza kujengwa tangu enzi ya Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, ndo alikuwa ameizindua barabara ile. Lakini mpaka leo hatujui muendelezo wake ni nini. Barabara ya tatu Mheshimiwa Spika na Mheshimiwa Waziri ni barabara ya Mlimba kwenda Njombe. Ni barabara za kimkakati. Mkitusaidia barabara hizi mtakuwa mmetusaidia sana mkoa wa Morogoro. Wilaya zetu zote hazina lami. Kwa tunawaomba sana Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Spika na mama yetu anatusikiliza. Mkoa wa Morogoro ni mkoa kimkakati, mkoa ule una mambo mengi sana. Ni muhimu katika taifa hili. Kwa tunawaomba sana mtujengee barabara yetu. Tunashukuru barabara ya Kilombero kwenda Ifakara inaendelea kwa kasi, inaendelea kujengwa. Mkituunganisha na zile 67 pale sisi tutakuwa tumepona sana. Lakini pia Mheshimiwa Spika, wewe ni shahidi. Mwaka jana serikali ilisaini mkataba na kampuni moja kubwa sana ya uchimbaji, inaenda kufanya uchimbaji kwenye jimbo langu. Inaenda kuwekeza zaidi ya bilioni 200. Zaidi ya dola milioni 200 kwenye lile jimbo. Ile kazi inaenda kufanyika pale. Kama barabara haitatengenezwa, ule mradi hauwezi kufanikiwa kwa sababu magari atakayokuwa yanapita pale ni magari makubwa. Tunawaomba sana mwende mtusimamie hilo Mheshimiwa Spika na Mheshimiwa Waziri muweze kwenda kulifanyia kazi. Baada ya hayo Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono hoja.
Asante sana.